السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الوفا، أما بعد. قال الله تعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العلي العظيم. إخوة الكرام، katika aya hii ya Surat Al-Hadid Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mfano wa maisha haya ya dunia na raha tunazoziona katika ulimwengu wetu huu, na mifano hii iko mingi ndani ya Qur'an. Kuna mfano ambao upo katika Surat An-Nisa, Surat Yunus, alafu vile vile mfano mwingine katika Surat Al-Kahf, wadrib lahum mathala al-hayati ad-dunya kama in anzalnahu min as-samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard, mpaka mwisho wa aya. Lengo aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha yani kwamba dunia ni mahala duni sana, na ndio hata ndio siri dunia ikaitwa ad-dunya li'annaha daniya aishuha haqira, kwamba dunia ni kitu kisichokuwa na thamani na maisha yake ni duni sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala aya nyingi mbalimbali katika Qur'ani ametuhimiza kuzingatia kwamba sisi ulimwengu huu tuna muda mfupi, tusije tukalewa na raha za dunia na tukasahau malengo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mchango mkubwa ili kumshawishi mwanadamu hasa mu'min kupuuza ulimwengu huu, pamoja na kwamba ni makazi yake, anaishi hapa, lakini asisahau anakokwenda ndio muhimu zaidi na ndio maisha ya milele. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu amepokea hadithi iliyo na mafunzo makubwa kwetu. Anasema Jabir, marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisuq wannasu kanafatayn. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipitia sokoni, watu walipomuona wakamzingira kila upande. Mtume sallallahu alayhi wasallam famarra bijadil asak mayit, katika kupita pita sokoni amekuta kijimbuzi kilichokufa, mzoga wa mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimnyanyua akamshikilia mikononi, akamuinua juu, akauliza masahaba, ayyukum ya'khudhu hadha bidirhamin, nani kati yenu nyinyi atamnunua dirham moja mbuzi huyu? Masahaba walishangaa, mzoga tena kijimbuzi chenyewe vijisikio vyake vidogo, na yani mbuzi goroa amekonda kweli kweli na amekufa. Masahaba wakanyamaza kimya, wanashangaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza mara ya pili, man yarda an yakuna lahu bighairi dirham, basi nani atamchukua nimpe bure? Masahaba wakamwambia Rasulullah, law kana hayyan kana aiban fakaifa wa huwa mayit, lau huyu mbuzi angekuwa hai hata mwenye mbuzi hawezi jitokeza hapa aseme ni wangu, sababu mbuzi amekonda kweli kweli, vijisikio vidogo, alafu mzoga amekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa wallahi la dunya ahwanu inda Allahi min hadha alaykum, basi na hapa na Allah, dunia hii Mwenyezi Mungu hana haja nayo, ameipuuza kweli kama nyinyi mlivyodharau huyu mbuzi. Yani Mwenyezi Mungu hana haja na dunia kama nyinyi mlivyokosa na haja na mbuzi huyu. Huu ni mfano mzuri wa kukuonyesha wewe Muislamu kwamba usije ukalemea sana katika hii dunia. La tarkananna ila dunya wa zinataha falmautu la shaka yuflina wa yufliha, usiegemee dunia hii na raha zake na majumba mazuri, mauti yatatumaliza sote, majumba mazuri yatakuwa kharabu, ni magofu, na wewe mwenyewe utaondoka ulimwengu huu. Ndugu yangu Muislamu, Nabii Isa alayhi salatu wassalam siku moja alikuwa anatembea na hawariyin, wanafunzi wake, alafu akafika sehemu ya bahari. Walifika baharini, akawauliza wanafunzi wake, Man yabni ala mawji albahri daran, ni nani anaweza kujenga jumba juu ya mawimbi ya bahari? Wanafunzi wake wakashangaa, kweli yawezekana vipi kujengwa nyumba, uchimbe msingi wa nyumba juu ya mawimbi ya bahari? Akawaambia, tilkum ad-dunya fala tattakhidhuha qarara. Kwa hivyo huu ni mfano wa dunia, msifanye ni makao ya maisha hapa. Yani namna unavyoona mawimbi kwenye bahari, mtu hawezi jenga nyumba na haiwezi stakiri jengo lolote. Ndiyo mfano mwanadamu uhai wake hauna maisha, siku yoyote unaondoka. Ndio siku moja Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala juu ya jamvi. Alipoamka, qad athara alhasiru ala jambi, lile jamvi limeacha alama mistari kwenye ubavu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud akasikitika, akamwambia Rasulullah, Kisra na Kaisara wanalala mahala pazuri, sehemu ya raha kweli kweli, ala natakhidhu laka witaan yaqika minhu, kwa nini tusikutengenezee kitanda kizuri, tandiko zuri laini kabisa, na wewe ulale usingizi wa wafalme wanavyolala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mali walidunya, mimi nina shida gani na dunia hii? Ma ana illa karakibin istadalla tahta ash-shajara au tahta ad-dawha thumma raha wa tarakaha, mfano wangu na hii dunia ni kama msafiri ameona kivuli kizuri chini ya mti amepumzika, kisha baadaye ameamka akaendelea na safari yake. Ndugu yangu Muislam, ni nasaha kwamba ujue ishma ishta fa innaka mayit. Hata umri ukawa na raha, usiugue, una kila kitu, lakini utaondoka, utakufa, na baada ya kufa utaulizwa umri wako uliutumia vipi. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.